Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, comment za watu hapa ni nyingi sana baada ya Hamisa Mobetto kuwa ameonekana kumjibu Kajala na kusema kwamba yeye bwana hawezi kufanya upuuzi, na siku ile kipindi anamchukua huyo Paula alimrudisha na akamwacha pale gym, alafu yeye akachapa mwendo, au sio?
Kwa mamake.
Sasa
Na yeye mtoto ndo alimuomba mama mdogo nipeleke lunch.
nipeleke lunch.
Akasema okay poa, lakini hadi niongee na mamako.
Akaongea na mama akaruhusu.
Mama kamruhusu. Kwa hiyo inaonekana kwa hiyo nani Kajala huwa ana gym yake kwa sababu nikamleta gym kwako. Kwa hiyo yuko vizuri. Mtu wa gym kweli bana, kwa kama Harmonize anavyosema kwamba alikuwa ni mtu wa gym na kweli mtu wa gym ni burudani na gym yake.
Vizuri. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba kweli kabisa nywele ni tofauti na zile video na hizi. Unaelewa huyu kwamba kwa sababu Hamisa ameweza kuposti na video akasema kwamba nywele ambazo zinaonekana kwenye zile video za Rayvanny ni tofauti na za siku ile ambapo alimchukua.
Kwenye video. Okay.
Kwa hiyo ni vitu viwili tofauti kabisa.
Tofauti.
Ni siku mbili tofauti.
Okay. Hata kama labda hata kesho yake au baada ya kumleta nyumbani au baada ya kumshusha pale gym, Hamisa akaondoka zake, mtoto labda naye akasema acha niende.
Nikabadilisha kwanza muonekano.
Nikabadilisha muonekano, akasema ngoja niende. Huwezi jua, inabidi mtoto aongee.
Yeah. Huyu hapa anasema kwamba wakuache bwana, Shumimi huyo mke wa Lukamba anasema wakuache bwana, hizi mambo unaga kabisa.
Okay.
Kwa sababu kwamba Kalima Story akaja akasema kwamba bora muongea atulie tu na mwanaye huko, asituletee bodundo.
Da. Kalima Story anamtetea bosi, yuko makini na bosi.
Acha. Acha.
Sasa mtu anakupa dola dola ngapi ngapi hizi, kwa sababu lazima uwe naye bega kwa bega.
Huyu hapa anasema kwamba kituo kinachofuata ni connection tu, tuweke bando zetu za kutosha. Anasema kwamba watatoa video zao za kweche kweche.
Muda sio mrefu.
Sasa kwamba Kalima Story nilisema kuwa Hamisa sio kabisa, wanamsingizia. Da, Kajala njoo mwanao kashindikana jamani. Mawigi tofauti na yale ambayo unamuona nayo.
Hapo unajua Hamisa ndo kachukua pointi. Yaani kwenye video zile ambazo anaonyesha wanaenda na wigi aliyokuwa amevaa mtoto tofauti kabisa.
Kwenye video.
Kwa hapo Hamisa anakuwa amenawa, hayupo kabisa kwenye hiyo issue tena.
Mwingine sana kwamba Kalima Story na nyie mnakuwa pumbavu kweli. Hamisa hajatoka mara moja, kwamba mara moja na mtoto. Kwa hiyo umejuaje hiyo picha aliyotupia ndio ya siku hiyo?
Ni si ndo ya tarehe 9 uliosema?
Maanake kama Hamisa ametudanganya mama si mtoto yupo, atasema hizo picha ni za zamani.
Sio zenyewe.
Kwa sababu hapa anasema kwamba eti Hamisa hajatoka na mtoto mara moja. Kwa hiyo anatoka kila siku mara kwa mara.
Mara kwa mara.
Tutajuaje hizo picha ni zenyewe? Sasa kama sio zenyewe, manake simama wa mtoto yupo. Atasema hapana, siku ile alikuwa amevaa hivi na hivi na hivi na hivi.
Atasema nguo hivi na hivi. Sawa sawa.
Au sio?
Kwa sababu lakini na pia ingekuwa labda angeelezea kwamba mara kwa mara waga tunaendaga lunch. Mara nyingi waga na
Kwa sababu anasema yule anasema aliniomba nimtoe lunch.
nimtoe lunch. Na mimi nikasema basi hadi niongee na dada, niongee na mamako, siwezi nikakupeleka tu hivi hivi bila mazaa kujua, mwisho wa siku akaja akamind. Kwa hiyo akabidi amtoe. Lakini aliyomtoa ndo hayo kwamba nilaumu mimi kwa kumtoa mwanao lunch, la sio kunilaumu.
Kwa hiyo yule mtoto anavyoonekana ni kwamba amezoeana sana na Hamisa, au sio? Ni rafiki sana na Hamisa.
Yeah. Okay.
Na ndio mpaka mtu kuja kafi nitoe lunch basi ndugu yangu, mama mdogo nitoe lunch basi.
Mama mdogo. Yes, kawaida, si unaona kwamba ana kinafasi cha pesa. Kama shazoea labda anakujaga wanaongea nini, kawaida yani kumwambia mama mdogo naomba leo usinipeke lunch. Ndio maana hata kina Wema Sepetu mara tuonaga mara amemnunulia simu vitu kama hivyo.
Simu.
Kwa hiyo ni kawaida hiyo inatokea sana.
Huyu hapa akaja akasema kwamba chama cha wasoma comment Tanzania cha Wakota mpo, mwenyekiti wenu nimewasili hapa. Tunaweza kwamba sema mama kwamba safi mama, usikubali wa kuchafue kule kwenye video za kwamba kule kwenye video nywele ni tofauti, ni fupi, hizi ni ndefu, wakuache kabisa mama.
Da, Hamisa ukapata watetezi.
Acha.
Inabidi Bongo Movie wenzao waingilie kati issue waitetue mapema. La sivyo mmoja tena kuchezea bangili, sisi mnachekacheka tu hivi, mshangaa mtu yuko mahakamani.
Huyu hapa akaja akasema kwamba lakini linaweza kuwa ni wigi jamani, alipofika akalitoa akabaki na nywele fupi. Hilo nalo tuliangalie kwa sababu kwamba wewe unamtetea, kwamba wewe unamtetea hivi, kwamba hivi wewe unamtetea hivi.
Yani unamuonea mtoto wa Kajala kwamba yani unamuonea kwamba yani alimuona mtoto wa Kajala tu ndo anafaa kwenda naye lunch. Huyu mwingine akasema kwamba sasa mtoto mwenyewe ndo aliyeomba. Kwa sasa kwamba na nguo nazo zilibadilishwa ama inakuwaje? Alafu kwa video zile huyo mtoto alikuwa hajanywa pombe. Anasema kwamba mtu ndo unaanza mnywesha pombe kwamba mtu ndo anaanza kwamba mtu ndo unaanza kumnywesha pombe anakuwaga hivyo. Hebu acheni bwana kudanganya watu, kuharibia watu bando zao.
Tunaribia bando lake.
Umeelewa kwamba yani mtu kwamba mtu kwa mara ya kwanza anywe pombe au vile.
Nishamuelewa kwa mara ya kwanza. Hapo awe na mzuko wa hivyo hivyo tu. Mtu anakuwa amekata moto. Yaani tuna hivi amedevela, unajua zile. Yaani kwanza hata elewi kipindi kwamba dunia inazungukaje. Watu ni hatari. Pombe mara ya kwanza, pombe sio chai, unasikia kwamba pombe sio chai kijana. Umefakamia, ukahisi labda ni uji, uji wa lishe. Hii ni pombe. Kiwanda kilikaa kikafikiria. Sasa watu wanaanza
Kwamba kiwanda kilikaa na wataalamu.
Kikafikiria tufanyeje hapa ili watu wajichanganye, ila akitumia mtu avurugike. Pombe sio uji wa lishe ndugu yangu, kwamba atakunywa upate afya. Ni hatari sana. Kwa hiyo mtoto ukicheka kajiachia amerelax nini. Mimi nachoomba ili kupunguza ili zongo liliopo, aongee mtoto.
Ndio. Mtoto ndo mwenye ukweli wote.
Yaani mtoto na Rayvanny. Rayvanny unajua amesha yuko hata Mbeya sasa hivi kule anatengeneza mashamba ya migomba kule sasa. Anaonekana waga na mashamba ya migomba kule kwao. Kwa hiyo Rayvanny kumpata inakuwa ni kazi, kwa sababu bora wamtafute kwanza huyu hapa binti, kwamba vitu tunasikia hivi na hivi na hivi na hivi, kama atafunguka afunguke.
Mtoto.
Kama ni kujua kwamba utetezi ni kwamba tunaandaa video kama ni nini ngoma, lakini sasa itakuwa ngoma gani umeamua umejipanga kwa sababu mama yako akasema hivi na hivi.
Kama yani video ambayo hata mama ajui.
Video gani ambayo mama yako hata hajui toka lini umekuwa video vixen?
Na kama mama yako anajua, kwa nini mshirikishe serikali?
Kwa nini mama aseme kwamba serikali naomba kwa serikali mnaichukulia kama ni chombo cha mchezo mchezo, mnakiombaomba kwenye mambo yenu, itakuwa ni kesi. Ndio ukae mbali na serikali kabisa ndugu yangu. Cheza serikali. Mwanzo sisi tunataka tushughulikie swala alafu mtuambie kumbe ni video. Tumeshaanza kuchukua na maamuzi. Alafu mtuambie ni ilikuwa ni video.
Mama cheza na nyakati.
Angalia, sio serikali hii.
Sio kwa serikali hii.
Awamu ya 5, muhula wa pili. Ndio kwanza tumeanza mwaka wa kwanza alafu unatuletea hatari sana. Mambo ni mazito sana.
Sana.
Kwa hiyo Harmonize nani Rayvanny bana na Paula ndio kutoa hitimisho kwamba ise bana ilikuwa hivi na hivi na hivi, alafu mambo yaisha, kwa sababu hapo anaanza kurushana mipira. Kuna watu washaanza kumuona Hamisa ni mtu wa ajabu. Hamisa naye kajitetea, anaanza kuonekana Kajala muongo. Yaani kila mtu anakuwa na sasa kumbe Kajala katudanganya. Kuna watu kwa Kajala wanaamini kwamba Hamisa kumbe ana mambo ya ajabu, unajua zile. Sasa kila mtu ili uweze kuweka kila mtu abaki kwenye situation yake aliyokuwa nayo toka zamani, watokee waseme ukweli kwamba ise mtoto aseme kwamba bana mama ilikuwa hivi na hivi. Ilikuwa hivi na hivi na hivi. Lakini mama yuko na mtoto kule Zanzibar. Kwa mtoto kipindi mama naamini mama ameshamuuliza mtoto hivi ilikuwaje, na mtoto akasema kwamba mama ni kweli hivi na hivi ni Hamisa alikuwa. Huenda sasa hapo ndo unakuwa napata kigumizi sana kwamba mtoto.
Bwana, weka komenti yako hapo chini na sitapita nao, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.